Kuja Bongo Flava. Sawa? Wa kwanza Jeshi. Yoyo. Si unaelewa? Mzee wa misumari. Ah, lile jamaa rafiki yangu linaopiga mwingi. Yaani ile mwaka juzi, mwaka jana, yaani toka litoke uchafuni ile linaopiga mwingi tu. Si unaelewa sijui. Yeye ndo anamnyamazisha Diamond huyo.
Ana balaa.
Mwambie unajua hapati usingizi kwa sababu ya mtoto yule. Sawa? Na wazungu wamethibitisha hilo, wamempa tuzo tatu na clown. Sisi nani? Maana yake wewe ndo king, mfalme wa Bongo Flava. Si unanielewa? Mimi siwezi kupinga kama wazungu wamefanya hicho kitu. Hata wewe huwezi kupinga. Hata Baba Levo huwezi kupinga. Yaani hiyo huwezi kwa doubt. Bongo Flava. Wa pili aliyofanya vizuri huu mwaka Alikiba. Bro analala sana usingizi, lakini huu mwaka kaamka.
Ana hit
Kaupiga mwingi sana. Ana hiti nyingi kuanzia yeye, vijana, yani kuanzia timu yake mpaka yeye huu mwaka wameshachuka. Sio king tunamjua sisi. Ila huu mwaka alikolala ameamshwa vizuri.
kuanzia mahaba.
Kaupiga mwingi sana. Sitaki kujua mahaba, nikiorozesha hapa watu wengi wataanguka huko na pressure. Alikiba kabutua sana huu mwaka. Sema tu huyu mtoto huyu Harmonize kwa sababu ya tuzo zile tatu na haya makolabo yake Kimarekani na albamu zake anazotoa zinazopiga na zile namba zile ndio zinazomfanya kidogo Kiba awe mpole. Lakini namba 2 Alikiba. Waliofanya vizuri. Waliofanya vizuri. Namba 3 Marioo. Kaupiga mwingi sana huu mwaka. Japo kama Baba Levo na mzima zima. Marioo kakunguta sana mwingi. Kapiga sana eda, kapiga sana cross, kapiga sana penalty huu mwaka. Sijui unanielewa? Unanielewa vizuri?
Uelewa.
Namba 3. No, namba 4. Diamond.
Platnumz.
Namba 4. Na yeye nimempa hii namba 4 kwa sababu tu
Sababu gani?
ya shoe. Kidogo, kidogo. Umeelewa? Bongo Flava hiyo.
Bongo Flava.
Ay, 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 ay. No, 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 no. Kwenye tano bora Mwambino hayupo.
Umesahau.
Wewe umenizima data. Wa 4 Rayvanny. Tena no. Namba 1 Harmonize, namba 2 Alikiba, namba 3 Rayvanny, namba 4 Marioo. Namba 5 Mbosso. Imeisha hiyo.
Haina mjadala.
Namba 1 mzee wa kukohoa Harmonize, tajiri. Sawa? Tajiri mzee wa Mokoto. Sawa bana? Nakukubali mwanangu wa Mokoto. Umeelewa sijui? Namba 2 Alikiba. Namba 3 Vanny Boy mzee wa chui.
Vanny Boy.
Aenda kupiga show pale kwenye usiku wa Grammys ndio? Namba 3. Sawa bana. Namba 4
Marioo.
Marioo. Namba 5 Mbosso. Mwambie tafadhali. Sio umenilogea wapi sijui. Hutaki kukaa kuna hii chat. Umeelewa sijui? Tano zangu bora hizo. Sio kwa ubaya. Mwambie nampenda sana. Namuelewaga sana, ndio maana nimekuambia alichokifanya jana pale Amani kimependeza. Ila mchezo wa kuazimisha watu taa amefeli. Pale huwezi kupata CV. Ila kwenye huu mwaka Diamond hajaupiga mwingi, hana nyimbo za kusema tumweke kwenye tano bora. Tutawakosea wengine vizazi vipi ambao wanafanya vizuri. Sawa? Imeeleweka hapo?
Imeeleweka.
Tunakuja sasa. Sawa? Kwenye wasanii wa kike wa Bongo Flava waliofanya vizuri. Tano bora. Nisikize kwa makini hapa. Wasanii wa kike wa Bongo Flava waliofanya vizuri huo mwaka.
Tano bora.
Wa kwanza Zuchu. Pepesi macho. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Zuchu kapambana sana japo kwamba vimemkuta vitu vingi sana huu mwaka, mambo ya mapenzi, mambo ya mahusiano, mambo ya nini, vita, najua matusi, ameenda Marekani anapigwa za uso, anatukanwa nini, naye anajibu kwenye show anapigwa makopo, anamwagiwa mchanga, lakini ndo kataka kujitafuta. Sawa? Zuchu is the best namba 1. Na hii yote kwa sababu ya mwanangu Umi. Na tange kuwepo hapo.
Kwa Umi kachangia.
Umi ungemuuliza hapa bana, baba yako Dingano anasema kwamba hivi na hivi hivi katika wasanii bora wa kike, wewe Umi wa kwanza, angekuta apepesi macho.
Angekutajia hapa, hayupo tu. Na ipo siku utafanya interview na mwanangu. Anajua kila kitu. Bongo Flava anafuatilia vizuri, michezo anajua, anawajua wachezaji wa Yanga, wa Simba, wasanii wote. Nyimbo yake pendwa miaka yote mpaka ataingia kaburini Uno. Uno mpaka kesho ndio nyimbo yake ya kwanza nyumbani. Akiamka asubuhi Uno. Anajiburudisha pale fresh. Kwa hiyo ZUCHU amekaa kwa sababu tu ya damu yangu, kwa sababu ZUCHU muziki wake umefika nyumbani kwangu. Sio mbaya. Namba 2 Nandy. Namba 2 Nandy.
Nandy.
Namba 3, wasanii wa kike wanatuchanganyaga hawa. Namba 3 ni mchomeke nani hapa? Hebu niumize kichwa mask kurupuke. Namba 3 ZUCHU, Nandy. Sasa ndio watu waliofanya vizuri huu mwaka. Hao wengine kina nani jamani? Sio tukiwa lawama hapa. Ruby hapana. Ruby hapana. Ruby hata 5 bora achukue.
Ludiva.
Ludiva hapa. Ana nyimbo gani Ludiva? Yule Ludiva msanii, si mwigizaji yule. Tunazungumza wasanii. You know what I'm saying, my friend? Watatu hapa nitaje list yangu tatu au huku tano bora hawezi kuchukua. Wa kwanza ZUCHU, wa pili Nandy.
Angela vipi Angela?
Bado. Bado kabisa. Angela hajafanya kazi. Mimi nadhani hao wawili wanatosha.
Wawili tu.
Sijaona kama kuna mwingine.
Kwa upande wa kike tuna ZUCHU, tuna Nandy.
ZUCHU na Nandy tu. Wewe upande wa kike utamweka Angela amefanya nini huu mwaka? Utamweka Ruby kafanya nini huu mwaka? So unataka ama fans watuone si kuku, hatuna akili. Tunaongea vitu vyenye maono, yaani kidogo vina ukweli na yes. Sasa watatu utamweka nani? Baada ya ZUCHU na Nandy utamweka nani? Ruby sio kweli. Angela sio kweli. Hamna msanii aliyosumbua sumbua hapa. Kwa Bongo Flava watoto wa kike sijaona. Zaidi ya ZUCHU na mwenzie.
Pengine Meneja Dingano, tungepata neno lako la mwisho kuweza kutoa maono yako ama comment gani kuhusiana na mziki wetu na nini ambacho wasanii wanapaswa kuja nacho katika mwaka 2024.
Kwanza waachane na ngono zembe. Ngono zembe nikizungumza maana yake ni mapenzi. Hamna kitu ambacho kinawatoa mchezoni wasanii kama mahusiano. Si unanielewa? Kama nakumbuka mara mwisho Harmonize alikuwa na Kajala hapa. Si kama wasomi tulienda Cuba, tunajua kabisa kuna vitu kidogo vilipotea. Lakini Kajala alivyomwaga, unamuona kabisa Harmonize ni mtu aina gani anafanya sasa hivi. Kajala tumempiga chini, tumeenda kuchukua tuzo tatu Marekani na Clown. Kajala tumempiga chini rafiki yangu mapokezi uwanja wa Taifa. Angekuwepo Kajala tu pale, mashabiki wasingekuwepo pale. Tungegawana pale. Si unaelewa? Kwa hiyo ukipunguza watu ambao unaona kabisa hawa wananifinya finya, maisha yanaanza kuendelea ujue. Yaani kuna mtu mwingine bila kumpunguza huwezi kuendelea. Amebaki na malaika wake zua na upige mwingi. Kwa hiyo ninachowasihi wasanii wetu wapunguze mahusiano, sawa? Kwa sababu mahusiano ya kila aina ya mwanamke anatumia kipato. Kwa hiyo kile kipato baada ya kumpelekea producer kutolea ngoma kali, anashindwa kutoa ngoma kali, anatoa ngoma mbovu kwa sababu ya lako lompa.